Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.
Nakukaribisha tena mpenzi mtazamaji, popote ambapo unanitazama. Leo ni siku njema sana ambayo Mungu ametupa, na mimi niko vizuri kabisa. Tunaendelea na series yetu nzuri ya urithi, na leo ikiwa ni sehemu ya 4 na sehemu ya mwisho ambayo tunaenda kumalizia, na tutakuwa tuna muda wa maombi. Lakini kwenye series hii nimekuwa nikifundisha vitu vingi sana, na kama bado hujafanikiwa kuviangalia, utaenda YouTube kwenye page yetu ya Reality, alafu utafuatilia masomo. Lakini kitu kikubwa ambacho tulikuwa tunazungumza ni namna ambavyo changamoto zinaweza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine, na kwa nini kuna sehemu unakuta ukoo mzima unapitia aina fulani ya matatizo. Na leo tutaenda kujifunza kitu kikubwa sana kwa muda mchache, ili tupate muda wa kuomba. Na kama unanitazama uko nyumbani, kitu kimoja ambacho ningependa kukushauri, napokuwa nikifundisha, jitahidi ufocus, na nitakapokuwa ninaomba, fungua moyo wako, mwambie Mungu uniguse hapa hapa nyumbani, alafu utaona kitu kitakachotokea wakati wa maombi. Kama kuna nguvu ya giza sehemu yoyote ambayo inakufuatilia, hiyo nguvu ya giza itaenda kukuachia. Basi tutasoma kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wa 1 mpaka wa 4. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya mti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti wa katikati ya bustani Mungu anasema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nataka uliangalia sana neno msije mkafa, msije mkafa. Ukisoma kwenye Biblia yako utaona kwamba Mungu alitengeneza bustani, akamweka Adam, baadaye akamweka Hawa, wakawa wanaangalia ile bustani na kufurahia kilichoko bustanini. Lakini shetani alitaka kuwatoa ndani ya ile bustani. Jambo moja kidogo nitatoka nje somo afu ninarudi. Jambo moja ambalo natamani ulifahamu sana. Siku zote anayeweza kukutoa kwenye bustani yako ni yule aliyoko ndani ya bustani. Shetani alijua kwamba ili aweze kumtoa Adam na Eva kwenye bustani, lazima amtumie aliyoko ndani ya bustani. Ndio maana alimtumia nyoka. Haoni Eva akishtuka kuona nyoka anakuja anazungumza naye, ni kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho kimezoeleka. Walikuwa na uwezo wa kuzungumza na hakuna jambo lilikuwa linaharibika. Kuwa makini sana na watu ulionao ndani ya bustani. Napozungumzia bustani, nazungumzia kile kitu chako kizuri ambacho Mungu amekupa. Inawezekana ikawa ni kazi, inawezekana ikawa ni ndoa, inawezekana ikawa ni kampuni. Lakini kwenye bustani yako yoyote inayokupa furaha, kuwa makini sana na watu walioko ndani ya bustani, maana wana uwezo wa kutumika kukutoa kwenye bustani. Nasemanga msemo mmoja, aliye karibu yako ndo anaweza kukata mtama. Tuendelee. Walipokuwa kwenye hiyo bustani, Mungu akawapa maagizo. Akamwambia, mnaruhusiwa kula miti yote, lakini mti wa katikati hamruhusiwi kula, na siku mtakapokula mtakufa. Hiyo ndio information waliokuwa nayo. Lakini shetani kumtumia nyoka akaja akazungumza nao, na alipowashawishi kama ambavyo unafahamu, wakafanikiwa Kushawishika na Eva akala lile tunda na akamwekea mume wake, na mume wake alipokuja wakala lile tunda. Na kilichotokea ni nini? Mungu akaja akawakasirikia sana, na hakuishia tu kasirika, akatoa laana. Akatoa laana kwa Adam, akatoa laana kwa Eva, lakini akatoa laana kwa nyoka. Haikunipa shida sana wao kupata laana, lakini kikubwa na kibaya ambacho kilitokea, akawafukuza kwenye bustani ya Eden, akawaondoa kwenye uwepo wake, sehemu ambayo walikuwa wanakutana nao. Siku zote unapoondolewa kwenye Eden, unapoondolewa kwenye sehemu yenye uwepo wa Mungu, ni sehemu unapokuwepo nje ya uwepo wa Mungu, ni rahisi sana kuweza kuvamiwa na nguvu za giza. Ni rahisi sana shetani kuweza kuaccomplish kile kitu anachokifanya. Na utaona baada tu ya kuondoka kwenye ile bustani ya Eden, kuna kitu kikubwa sana kilitokea. Kumbuka, waliambiwa mkila mtakufa. Na tunapozungumzia kiroho kwa habari ya kufa, tunazungumzia roho ya mauti, kwamba mtakapokula roho ya mauti itakuwa na nguvu juu yenu. Lakini kwa sababu walikuwa ndani ya bustani, hiyo roho haikuwa na nguvu juu yao. Lakini baada ya muda mchache, Eva wakiwa wametolewa kwenye ile bustani na Adam, Eva akamjua Adam, akamjua Eva, wakapata watoto, mmoja wakamuita Kaini na mwingine wakamuita Abel. Kumbuka ile roho ya mauti ilitamkwa ikiwa kule bustanini. Kipindi hicho Kaini na Abel hawakuwepo kwenye hiyo bustani. Kwa wamezaliwa hawajui kile kilichokuwepo, hawajui amri ambazo zilikuwa zimetolewa kwamba kuna kama mtakula hilo tunda mtakufa. Ona kitu kinachotokea. Ndipo hapa ambapo nataka leo tukae kabla tujaingia kwenye maombi. Ukisoma kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 4, nitaongea mistari michache, lakini nitataka usome mstari wa 6 na wa 7. Kaini na Abel walikuwa na tabia ya kutoa sadaka. Na siku moja ilipokuwa siku ya sadaka, Abel akaleta sadaka nzuri sana. Alikuwa ni mwindaji, akaleta wanyama wazuri ambao ni wanono, waliozaliwa wakubwa. Na Kaini akaleta bidhaa zake, alikuwa ni mkulima. Lakini Mungu akafurahia sana sadaka ya Abel na akaipokea. Na sadaka ya Kaini akaikataa. Alivyoikataa, Kaini akawa na hasira sana. Na alipokuwa na hasira, kuna kitu ambacho Mungu alikifanya. Nataka tusome pamoja kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 6, kuanzia mstari wa 6 mpaka wa 7. Mwanzo mlango wa 4 mstari wa 6 mpaka wa 7. Biblia inasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hautapata kibali? Ona mstari ambao ndo nataka uangalie sana. Anasema hivi, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini waipasa kuishinda. Huyu ni Mungu anazungumza na Kaini, anamwambia usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni. Anapozungumza mlangoni anamaanisha nini? Maanake iko sehemu ambayo inataka kuingia, na anasema inakuotea, maanake inatafuta hiyo nafasi. Ni dhambi gani ambayo inamtafuta mtu? Siku zote sisi ndo huwa tunaangamia, tunaangukia kwenye dhambi. Lakini ukiangalia hii dhambi ya Kaini imemfuata, iko mlangoni na inamuotea, inatamani iweze kumkamata. Alafu kitu kingine anasema nayo inakutamani wewe. Dhambi gani ambayo inamtamani Kaini? Manake kuna kitu ambacho kinaongelewa hapa.
Na sio dhambi kama tunavyofikiria sisi. Alikuwa anazungumza kitu kingine. Anasema walakini unatakiwa uishinde. Dhambi gani inayokufuata mpaka mlangoni? Dhambi gani ambayo inakutamani wewe? Afu anamwambia lakini imekupasa uishinde. Alikuwa anazungumzia roho ya mauti, ile ambao wazazi wake waliambiwa mkila hilo tunda mtakufa. Ile roho haikufanikiwa kufanya umauti kwa Adam na Eva, lakini ilienda kuleta madhara kwa mtoto wao. Na anamwambia hii roho ikikuangalia Kaini, kuna kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa roho haukioni. Na hichi kitu kwa sasa hivi ninavyoongea na wewe Kaini, ndio maana imenilazimu mimi Mungu kuja kuzungumza na wewe. Na ngoja nikuulize swali. Umewahi kujiuliza kwa nini Mungu hakuzungumza na Habili akazungumza na Kaini? Tulitegemea yule aliyekubaliwa sadaka yake ndio Mungu angesema naye na sio yule aliyekataliwa. Lakini utaona aliyekataliwa sadaka ndio Mungu anazungumza naye. Ni tofauti na namna ambavyo tumekuwa tukielewa muda mwingi. Kwa nini Mungu aliamua kuzungumza na mtu ambaye amemkatalia sadaka yake? Alipomwangalia aliona kuna kitu kisicho cha kawaida kinamfuatilia, na hii ni roho ya mauti. Akaona kwamba huyu kama sitamtaarifu, maana hii dhambi haiko shambani, hii dhambi haiko mbali, ila hii dhambi iko malangoni, manake is very very close na yeye alipo. Kwa pamoja na kwamba nimeikataa sadaka yake, lakini sitamani hii roho ya mauti iweze kumshinda, kwa sababu nikimwangalia Kaini, shida sio Kaini. Hili ni tatizo ambalo lilitokea kwenye bustani ya Eden, lakini uzao wao ndio unatakiwa kuathirika. Kumbuka nilikwambia changamoto nyingi sana ambazo tunakutana nazo kwenye maisha sio sisi ambao tumesababisha. Changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo kwenye maisha ni watu wengine kwenye uzao wetu ambao wamesababisha. Inawezekana ni mabibi, inawezekana ni mababu, lakini karibu 70% ya tunayoyapitia yamekaa katika mfumo huo. Ona kitu ambacho kinatokea kwa Kaini. Mungu inamlazimu atoke huko aliko aje kumwambia Kaini, kuna dhambi iko malangoni inakutamani, jitahidi uweze kuishinda. Lakini nataka nikuonyeshe namna ya haya matamko jinsi yalivyo na nguvu. Ukisoma ni mstari wa 7, Mungu ameenda kuzungumza naye. Nataka unielewe vizuri. Aliyezungumza na Kaini sio nabii, sio mwinjilisti, sio parishweka. Aliyezungumza na Kaini alikuwa ni Mungu mwenyewe, mstari wa 7. Na pamoja na Mungu kuelezea the whole scenario, hauoni Kaini akijibu. Unaweza kugundua wakati huo Mungu anazungumza, Kaini alikuwa kwenye attitude gani? Kuna kitu nataka ujifunze. Watu wengi wakiwa chini ya influence ya hizi nguvu za giza, haijalishi mtumishi akazungumza kwa kiwango gani, huwa wanaishia kuignore. Kuna watu ambao wananitazama na wakiniangalia wanasema hawa tumewazoea, hawa si ndio kila siku wanachokiongelea, hawa wanataka tu sadaka. Wewe sio wa kwanza, una kaka yako pia anaitwa Kaini. Yeye Mungu alikuja akamwambia Kaini, be careful, kuna dhambi iko malangoni inakungojea. Sasa ona hicho kilitokea mstari wa 7. Mstari wa 8, baada ya Mungu tu kumaliza, Biblia inasema mstari wa 8, Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuweko uwandani, Kaini akamuinukia Habili nduguye akamuua. Swali la kujiuliza, kwa nini hakumuua pale pale wakati Mungu alipozungumzia? Kwa nini alimuhamisha location? Mungu alipokuwa anazungumza, manake na Mungu alikuwepo, uwepo wa Mungu ulikuwepo. Kwa hiyo ilitalazimu amtoe kwenye uwepo wa Mungu ili aweze kumwangamiza. Na nimeona hichi kikitokea mara nyingi sana. Ili shetani aweze kukuvamia, kitu cha kwanza ambacho anakifanya, anakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Walitolewa kwenye bustani kwanza, lakini Mungu alipomfuata nje ya bustani Kaini ili aweze kudhibiti, bado akamuondoa akampeleka uwandani. Na uwandani ni sehemu ambayo haina uwepo wa Mungu. Kuna wapo unaonitazama, kuna sehemu ya maisha ambayo unayo sasa hivi na kuna namna ya kuishi ambayo unaishi sasa hivi ni tofauti na ulivyokuwa zamani. Zamani at least ulikuwa na hofu ya Mungu, unaenda kanisani, lakini siku hizi mwezi mzima, miezi miwili huendi kanisani. And you think it's okay. Kwa nini hicho kitu kinatokea? Ni kwa sababu kuna namna unasogezwa uwandani, sehemu ambayo kile kilichotamkwa, lile tamko ambalo lilitolewa linaenda kuthibitika. Lakini ashukuriwe Mungu, pamoja na kwamba haujaweza kukaa sehemu uliyokuwepo zamani, lakini Mungu amekupa neema ya kusikiliza hii sauti. Kabla hiyo roho ya mauti haijafanya kazi ili kutimiza kile kilichotamkwa, Mungu atakuwa tayari kwa ajili ya kufungua. Biblia inasema Kaini akamwambia Abeli, tuondoke hapa tulipo, alafu tuende uwandani. Alipoenda uwandani, kumbuka ile dhambi ilikuwa inamtamani, ile roho ilikuwa inatamani hiyo nafasi. Ghafla Kaini akamrukia Abel. Alipomrukia Abel akamuua hapo hapo. Kile kilichotamkwa kwenye bustani kikawa kimetimia, hata kama hakikutimia kwa Adam, kikatumia kwenye uzao wao. Tunazungumza series kwa habari ya urithi. Kuna vitu ambavyo kwa wazazi vilitoka vimekuja kutokea kwako. Kuna vingine vilitoka kwa mababu vikaja kutokea kwako. Na hizi ni roho ambazo sizo za kimungu. Nisikilize. Haijalishi kuna matamko gani ambayo yalikuwa yametamkwa, lakini Mungu ametupa Roho Mtakatifu, ambaye kazi ya huyo Roho Mtakatifu ni kutusaidia kwenye yale maeneo ambayo sisi kama sisi hatuwezi. Kama umenifuatilia kwenye siri zote na umeelewa na unaona kabisa kuna eneo ambalo soon linaenda kutimia, na unaona kuna eneo ambalo muda si mrefu umauti unaenda kutokea. Yamkini una historia ya vilivyotokea kwa ndugu zako, na ukiangalia unahisi vinaweza kutokea kwako. Wengine ninavyozungumza na nyinyi ni wagonjwa, wengine mnanisikiliza kupitia mkiwa mahospitalini, najua wengine mnanisikiliza mkiwa gerezani, wengine kupitia simu zenu, wengine mmekaa majumbani mnanisikiliza. Leo hii nina maombi maalum. Sijaja tu kukueleza tatizo ulilonalo, ila aliyenituma amenipa neema pia ya kukusaidia kutoka hapo ulipo. Kwa popote unaponitazama, nataka tuingie kwenye maombi. Tutakuwa tuna maombi machache tu ya dakika chache sana, lakini haya maombi yatakuwa ni maombi yenye nguvu sana. Na ninakushauri, kama ni mama mjamzito unanitazama, au kama umebeba mtoto, hakikisha umekaa. Na kama umebeba mtoto, mweke mtoto pembeni. Anything can happen anytime. Uwepo wa Mungu unapokuja, nguvu za giza huwa zinakimbia. Na zinapokimbia, kuna wengine hazikimbii kirahisi. Unaweza ukaanguka, unaweza ukagaragara. Lakini chochote ambacho kitatokea wakati wa maombi, nitamani upige kwenye hii simu. Ukipiga kwenye hii simu, kuna watu maalum watakuwepo, watakusaidia. Na kama itakulazimu kuweza kumleta huyo mtu ambaye amepata shida, utamleta na hawa watakuelekeza. Sasa ninapokuwa ninaomba, nataka tuunganishe imani. Maana hili jambo ni kati ya mimi Wewe na Mungu. Lakini mimi na wewe tunaungana na Mungu kwa njia ya imani. Haijalishi uko mkoani, haijalishi uko nje ya nchi, popote ambapo unanitazama, ninaenda kuomba na wewe. Funika macho yako. Kama unaweza, shika skrini yako, sogea ushike skrini yako. Lakini kama unashindwa kwenye mazingira uliopo, we nyosha tu mkono wako kulia kuelekea kwenye skrini, na mimi nitaenda kuomba pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ni wewe ambaye umetufundisha na ni wewe ambaye umetuma hili neno. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kila mkono ulionyoshwa right now, sasa hivi, ninaushika huo mkono katika ulimwengu wa roho. Ninaamuru sasa nguvu zote za giza, nguvu zote za giza, nguvu zote za giza zimwachilie huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Zimwachilie huyu mtu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Matamko yoyote yanayosimamiwa na mizimu, matamko yoyote upande wa babu, upande wa bibi, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninayafuta. Ninayafuta sasa. Hayana mamlaka juu ya huyu mtoto wa Mungu. Ninaruhusu sasa ule moto wako upite. Yes, kuanzia kwenye huo mkono alioshikilia, huo moto upite sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo moto upite sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huo moto upite sasa. Kama ameshika hiyo screen, huo moto upite kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haya, nguvu yoyote ya giza mnanisikia? Nguvu yoyote ya giza mnanisikia? Na mnaijua sauti ya mamlaka. Haya, ondoka kwenye hilo tumbo, ondoka kwenye hicho kifua, ondoka kwenye hilo tumbo, ondoka kwenye hilo kifua, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unaondoka sasa na kuachia. Unaondoka sasa na kuachia. Unaondoka sasa na kuachia. Unaondoka sasa na kuachia. Kimbia, mwachie huyo mtu. Kimbia, mwachie huyo mtu. Haya, achia hiyo karia, achia hiyo ndoa, achia hayo mahusiano, achia huo uzao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote ambacho kinatokea tumboni mwake sasa hivi, hata kama anaona kuna kitu kinatembea, ninaamuru kuanzia sasa kitoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nye roho za majoka, ondoka tumboni mwake sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Muondoke, mumwachie na msirudi tena. Mizimu mliokuwa mnasimamia haya matamko, mnaondoka na kumwachia, msirudi tena. Ondoka na kumwachia, msirudi tena. Ondoka na kumwachia, msirudi tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamfungua sasa, ninatangaza kufunguliwa kwake sasa. Roho Mtakatifu uliye juu yake kuanzia sasa ukapite kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye nyayo za miguu. Haya, we pepo unayepiga kelele kokote unapoisikia sauti, ondoka. Uliingia taratibu, unaondoka taratibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaomba pia kwa ajili ya kila mtu aliye mgonjwa, ugonjwa wote unaotokana na nguvu zozote za giza, ninatamka kuanzia sasa, ninatamka uzima. Kuanzia sasa ninatamka uzima. Kuanzia sasa ninatamka uzima, akawe mzima kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Chochote ambacho hakiko sawa kikaondoke na kumwachia. Ni katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Amen. Natamani sana utuambie nini ambacho kimetokea. Piga namba ya simu hiyo ambayo inapita kwenye skrini yako, tueleze nini ambacho kimetokea. Lakini pia hakikisha unatufollow sisi kwenye YouTube page yetu Reality of Christ Ministry, kwenye Facebook Reality of Christ Ministry, kwenye Instagram Reality of Christ Ministry, lakini page yangu pia ya binafsi kwenye Instagram Minister Sunbella Kyando. Karibu kwenye ibada zetu Siku ya Jumatano kuanzia saa 11:30 mpaka saa 2 kamili. Siku ya Ijumaa saa 11:30 mpaka saa 2 kamili. Na ibada kuu tunayo siku ya Jumapili kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 6 kamili. Mungu akubariki sana. Tuko Sinza Mori karibu na Tamo. Kwa maelezo zaidi wasiliana na hiyo namba. Mungu akubariki. Amen.
Hawa ni mapacha wawili wasiofanana sura, wamejaa bashasha na furaha ya kukupa tumaini jipya. Mlango umefunguliwa na odi umeisikia. Karibu Chomozani. Chomoza, a hub of hope.